Welcome again, lovers of the Kiswahili language. Today we proceed with the 12th lesson, somo la 12. This means somo la 12, 12th lesson. Matumizi ya ni, The use of ni. Here we are going to use to see the use of ni as a linking verb. We are going to see now how it is applied. Let us see now examples. Mimi ni mrefu. It means I am tall. Mimi ni mrefu. Mimi ni mrefu. But if you want to put it into negative form, then we say mimi si mrefu, or we may say mimi sio mrefu. So you choose one of the two, si or sio. It all means the same. You may say mimi si mrefu, or mimi sio mrefu. It all means I am not tall. You see. Let us see now the second sentence. Wewe ni mtoto mtundu. You are not child. Wewe ni mtoto mtundu. You are not child. Yes. But if you want to put it into negative, you will say wewe si mtoto mtundu. You are not not child. Or you will say wewe sio mtoto mtundu. You are not not child. Or you are not a not child. You see. So we si and sio have the same meaning that which means not. Wewe ni mtoto mtundu, wewe si mtoto mtundu. You see, we proceed, guys. Sentence number 3. Asha ni msichana mrembo. Asha is a pretty girl. Asha is a pretty girl. Asha ni msichana mrembo. Asha ni msichana mrembo. But the negative form will be Asha si msichana mrembo. Asha sio msichana mrembo. You choose one of the two, si or sio, which means Asha is not a pretty girl. Now we proceed with sentence number 4. Baba yangu ni mwanamasumbwi. Baba yangu ni mwanamasumbwi means my father is a boxer, just like Mike Tyson. Baba yangu ni mwanamasumbwi. If you don't want to, or you want to show the negative form, then you will say baba yangu si mwanamasumbwi, or you will say baba yangu sio mwanamasumbwi, which means my father is not a boxer. You see, let us see now the sentence number 5. Sisi ni wagonjwa. We are sick. Sisi ni wagonjwa. Sisi ni wagonjwa. But if you want to put it into negative form, then you will say sisi si wagonjwa, or you will say sisi sio wagonjwa. Sisi si wagonjwa, or you may say sisi sio wagonjwa. Let us proceed, guys, with the sentence number 6. Ninyi ni mashujaa. You are heroes. Ninyi ni mashujaa. You are heroes. If you want to put it into negative form, then you will say ninyi si mashujaa. It means you are not heroes. Or you may say ninyi sio mashujaa. It also means the same. So we proceed. Sentence number 7. Nyinyi ni waongo. You are liars. Nyinyi ni waongo. Nyinyi ni waongo. But if you want to put it into negative form, you may say nyinyi si waongo.
Or you may say nyinyi sio waongo. You choose one of the two. It also means the same. Guys, we move to sentence number 8. Kuku hawa ni wakubwa sana. These chickens are very big. Hawa means these. Eh? Kuku hawa ni wakubwa sana. Kuku hawa ni wakubwa sana. So you may just change it yourself as I taught you. You may say kuku hawa si wakubwa sana in negative form. Though I haven't written it there, but you can just change it in your own. Kuku hawa ni si wakubwa sana. Or you may say kuku hawa sio wakubwa sana. Let's see now sentence number 9. Nyumba hizi ni nzuri sana. Nyumba hizi ni nzuri sana. Eh? So, if you want to put it into negative form, you will say nyumba hizi si nzuri sana. Eh? Nyumba hizi sio nzuri sana. You mean these houses are not very good. Eh? When you say nyumba hizi ni nzuri sana, you mean these houses are very good. But if you say nyumba hizi si nzuri sana, you mean these houses are not very good. Eh? Thank you guys. Today we saw the use of ni as a linking verb and how the negative form is used. It's very easy and very simple. Kiswahili is one of the simplest language, I think, in the world. So I hope you enjoy and you love it. Hi and ciao. See you in the next period.